Bana wanangu Bongo 24, the House of Alex Exclusive Stories na tumesimama tuko Kidimbwi kwenye usiku wa show wa Chino Wanaman. By the way, tana my brother Stamina hapa Shurubunzi, tuzungumze naye mdogo wake hawa, lakini pia anatokea Morogoro pia, kwa pamoja wamekuja kusapotiana Dar es Salaam. Tuzungumze hizi habari zao kwa pamoja. Brother Stamina, kwaje?
Kama kawa mwanangu.
Fresh, simple and clear, umepoa,
Nyama kabisa. Tuko sawa, haina shida, tuko sawa.
taratibu umefuatwa.
Kabisa.
Kwanza karibu sana Kidimbwi.
Asante sana mwanangu.
Lakini pia pili kwamba kwanza ni kongole kwa big supportive ambao wamekuja kuonesha hapa kwenye stage. Chino ni mtu ambaye amefanya naye kazi. Combination yako na Chino kumekutana kwa mara ya kwanza, mliweza kutengeneza kitu gani?
Mi Chino sijakutana naye kipindi hichi ambacho watu wanamjua. Chino mimi nimeanza kukutana naye tangu alichimavoko huko. Kitambo hiyo mwanangu, na dance yani kitambo. Chino is my brother. Nimeshare naye moment nyingi sana kabla hata kukutana kwenye ustaa wake huko. Kwa hiyo ndio maana hata kufanya naye kazi yani haijawa shida. Sababu ni mtu ambaye najua hustling zake, najua mbanga zake. Kwa hiyo ufanyaji wetu wa kazi umekuwa very simple na mimi na support kitu chake chochote kile. Hata hii show ya leo mimi hajanialika Chino.
Kweli?
Walai.
Surprise.
Akishuka pale kamuulize Chino. Wewe kwenye bango la Chino mimi umeniona?
Bado.
Lakini mimi nimekuja. Ni kwa sababu gani? Familia. Si unanielewa? Ni kwa sababu pia simlaumu. Wiki iliyopita alinitext, bwana blaza utakuwepo Dar es Salaam wiki inayokuja. Nadhani alikuwa anataka kuniambia kuhusu jambo lake. Lakini sasa mimi unajua nimeingia muda sio mrefu. Mimi natoka Morogoro. Begi langu lipo kwenye gari pale.
Na umekuja kwa ajili ya Chino.
Ningeweza kuja kesho. Lakini niliwaambia wanangu, oya, twende tukamsupport mwanetu. Sababu mitikasi yangu Morogoro nimeimaliza mapema mchana. Jambo lake usiku. Nikasema no, nafika mimi napanda pale stejini, Chino hajui kama mimi nipo hapa.
Bado anapiga ile goma ya Change 5.
Yani hajui kama mimi nipo. Ndio maana amekosa pesa, ananiambia pale stejini, ananiambia brother nisamee. Naambia piga show. Hayo mambo mengine tunasapotiana, sisi ni wana. Kwa hiyo naheshimu. Mimi nafanya hivyo kwa watu wangu wote wa karibu. Mimi siangalie eti wewe underground usipige, hamna, no. Lazima tusapotiane kipindi tuko hai mzee wangu. Ukiwa umelala chini pale, hata nikikusupport wewe si wewe, yani haisaidii chochote.
Haiwezi tena. Una hiyo nguvu.
Hii ndo right time blaza. Yeah.
Kwa kimafanikio inawezekana kwa amefanyika sana Stamina, kwa sababu kama unamjua Chino tangu kipindi hicho mpaka amekuwa star, wakati mnaingia studio pale inawezekana ndo kwa kumwambia sasa mdogo wangu ndo mafanikio.
Alitaka kunipigisha mapiano yule mtoto mpumbavu sana. Nikamwambia we. Mimi sana kupigisha mziki mwingine ambao pia wewe upigi.
Okay.
Kwa tukatafuta sample za midundo tofauti tofauti, nikamwambia tupige mziki huu wa tofauti kidogo ambao wewe utakufanya utoke kwenye box lako. Sawa, watu wataanza kusema hey, bwana Chino hajapiga mapiano, si unaelewa. Kwa hiyo nikamtoa kwenye box lake, amekuja kwenye box langu na tumefanya vizuri. Na ngoma huwezi amini, ngoma imekuwa noma na imeenda. Kwa hiyo it's all Gucci my nigga. Yani mimi I'm happy to him my nigga. Yani shout out.
Appreciate.
Hata nimeona post yake juzi ya kuhusu watu wa msupport, najua na naelewa. I feel that Chino bado mchanga kwenye game. Ana feel hayo maumivu. Lakini mimi natoa ngoma yangu kwanza 2009. Huu mwaka wa 14 kwenye game. Najua hizo disappointments zinatokeaga.
Natokeaga sana.
Sasa hutaki kuwa down eti kisa nani hajakusupport, no. Peleka mziki wako. Msanii mwenzako ana mchango wote kwenye mziki wako. Wanadanganyana.
Niliwahi sikia kwenye post moja kwamba mtu wa kwenye career yako kukusaidia ni ngumu.
Ngumu. Ngumu. Kipindi wewe unaenda kufanya show Katavi huko, hayupo msanii mwenzako huko wewe. Dili wewe na mashabiki wako na watu wako. Msanii mwenzako mwache akupe push. Akikupa unyama amekusaidia. Asipokupa usilalamike. Chana naye na pia usimmind. Kwa sababu kuna hilo pia. Watu wasipopewa support wana mind, usimind. Kila mtu ana njia yake. Sisi ni binadamu tunapitiwa. Afu asilimia nyingi ya wasanii wa Tanzania wametoka kwenye kima cha chini. Ustaa tumeukuta. Sio unanielewa? Ustaa tumeukuta ukubwani, hela tumezikuta ukubwani. Sio unanielewa? Kwa hiyo na sisi tuna misingi yetu ya maisha. Wewe unaweza ukaniona mimi kama Stamina. Mimi na wanangu wengine wananijua kama Bonaventure na wanajua kabisa issue zangu za Bonaventure. Hawamtaki Stamina hata kumsikia hata kidogo. Sasa inabidi tuheshimu.
Kumbe unaweza kukuta unanifuata kipindi ambacho mimi niko Bonaventure. Kwa hiyo unanifuata unioji kama Stamina, ndio unapokosea. Muda huo mimi niko Bonaventure blaza.
Kwa familia nyingine, kundi jingine.
Kwa hiyo ni vitu lazima tuvielewe blaza.
Kwenye kukaa katikati ya kundi la wasanii, Stamina, umepitia mikuki mingi sana mpaka tunakuta hii leo umezungumza hapa. Mimi mwenyewe imenigusa kwamba music industry katikati na vitu vingi. Wewe uliwezaje?
Stay humble. Stay humble, do your thing. Yaani wewe kuwa wewe tu. Ndio maana kuna sisi wengine hamtuonagi, mnaona kama viburi. Sio viburi. Tumetengeneza reli yetu ambao hatutaki tuingiliane na reli za watu wengine ili tusigombane. Yaani mpaka leo wewe mimi unanioji ni kwa sababu unaheshimu ukubwa wangu na kipaji changu. Hamna miayusho yoyote, yani hata hapo unaniuliza interview au niulize sijui bwana oya zile picha zilizo trend za yule demu uliyelala naye au niulize.
Sio vitu vyako.
Yaani wewe unaniuliza kuhusu muziki tu. Na hicho ndio kitu ambacho mimi nimeplan kukipeleka. Kwa hiyo hizi stories zingine sija plan. Nikizitaka mimi nafanya. Kiki kwa ni shilingi ngapi blaza? Sinaamua tu. Lakini mimi nimeamua kupeleka muziki. Kwa hiyo maintenance, wasanii wengi wanafeli hapo kwenye maintenance hapo. Hiyo miaka 14 yote mishale mimi napanda. Yaani hata ukija hata wasanii wapya hawa, wadogo zangu wengi sana wapo hapa kwenye game, wadogo zangu wengi sana wanaulizaga bwana blaza, hivi unawezaje mpaka leo hii? Maintenance, mimi naitwa kwenye mashow makubwa na nikikutana na wasanii wenu ambao mnaona nyinyi noma wa kipindi hichi, na wakalisha naweka mfukoni naondoka zangu. Ni kwa sababu mimi nime maintain game yangu, najua jinsi gani ya kucheza game yangu. Wasanii wengi hawajui jinsi ya kucheza game, ndio maana kidogo huku huku, ni kwa sababu wanataka kufanya vitu vingi, hamna. Muziki una vitu vichache. Kwa sababu wewe si mwanamuziki, fanya muziki. Ndio maana tukimkuta Samatta tamuuliza kuhusu mpira, tuwezi kumuuliza kuhusu muziki. Sasa wewe msanii unataka kufanya hichi hichi kile kile, no no.
Mambo mengi kwa mtu mmoja.
Fanya muziki. Watu watapokea muziki wako basi.
Nitakuwa nakukosea nikisema kuna mashabiki wa Dar es Salaam na kuna mashabiki wa mziki.
Yes, uko sahihi sana. Haujakosea hata kidogo wewe mimi. Yeah.
It means kuna wasanii ambao wanashabikiwa Dar es Salaam, kuna wasanii ambao
Kuna wasanii ukiwatoa hapa Dar es Salaam ukiwapeleka Katavi hawatoboi. Kimtoa hapo ukimpeleka Sumbawanga huko hawatoboi, na ngoma zake hapa zikipigwa watu wote mnaruka hapa. Lakini huko ukienda watu waingii. Sababu unaona huyu atanipigia ngoma ile tu afu basi na ile basi hamna. Package yake pia hainitoshi. Au atanipigia ngoma fulani hivi ambayo mbona kama sio unyama, yani hajagusa maisha yangu. Sasa utapiga mangoma yako yote mimi mwenzako show yangu naanza tu. Mimi leo sijaja kufanya show. Ngoja kumsupport chini.
support ndugu yako.
Ila hapa mimi ndio ningekuwa nimepewa hiyo mic, ningepatibua hapa dawa kwenu hapa, kwa sababu sisi tunafanya ngoma ambazo zinagusa kwenye mioyo ya watu. Hizo attachment tukizipeleka huko sasa huko kijijini ndio wanakufa wanagaragara. Ni kwa sababu tunafanya muziki ya watu, hatujifanyii sisi muziki. Lakini kuna mashabiki wa Dar. Ndio maana kuna sehemu nyingine mimi hapa pa Dar, kuna msanii anaweza kanipiga knockout. Kweli kabisa yani. Anaweza kawa yeye ni noma kuliko mimi, huwezi amini. Hapa pa Dar. Lakini kuna mimi na sehemu zangu nikienda huko na mzaba atoboi. Naye mimi nakuwa noma kuliko yeye pamoja na ukubwa wake. Sijui unanielewa. Kwa hiyo that's music business na unatakiwa uelewe. Kila biashara ina muda, nafasi na sehemu. Kwa hiyo lazima tuheshimu hivi vitu. Yeah.
Tumalizie hii kwenye kuwatofautisha mashabiki wa mziki, kipi kifanyike? Kwa sababu tunatamani kuona wasanii wetu wa ndani wanapata lile soko la nje vilivyo kama ambavyo tunaona wasanii wa nje. Maneno yakawa mengi, mara wote tuimbeni Kiingereza, tuimbeni Kizungu, tufanye nini? Tunaona hata Harmonize sasa hivi anajaribu kufanya hivyo kwenye kila ngoma yake. Tukifanya hivyo tunahisi tutapoteza labda mashabiki wetu wa ndani huko ambao wanapenda mziki wa Kitanzania, ama vipi? Ama ni sahihi tuchukue lugha?
Sahihi kabisa. Mimi hata navyoona watu wanajitahidi kutafuta game yao watoboe boda. Perfect mwanangu. Kwa sababu sasa tukitaka tusikilize game ya Marekani, unategemea tutasikiliza lugha gani? Changamoto ni moja tu. Je, wewe unaweza ukatoa Kiingereza kinachomzidi Lil Wayne?
Hapo ndo kwenye kivumbi.
Yaani mtu amwache Lil Wayne akusikilize wewe. Hiyo ni changamoto nyingine. Lakini mimi na respect muziki. Wewe kwa mfano nikuulize. Ngoma ya kikabila ikipigwa hapa, si unaijua hii ya kikabila? Hii ya Kihehe, hii ya Kichaga. Wewe unaijuaje na hujui Kichaga? That's forever bro. Muziki ndio ulivyo jinsi. Kwa hiyo mbona Sarkodie anapiga magoma Na anaimba Kigana. Mbona wa Nigeria wanapeleka muziki yao Marekani pale pale na wanaimba Kinigeria? South Africa mapiano. Mbona hata sisi tunasema nene nini? Kuna muda hata tu maneno hatuyajui. Lakini tuna feel vibe. Akina Chino kila siku wanapiga mastep ya nini? Kwani wao ni wa South? That's music, my brother. Usijifungie kwenye wigo la kusema kwamba eti oya. Yaani kwa mfano nataka kutoboa Marekani basi niimbe Kiingereza. Wewe utaimba Kiingereza kumzidi Chris Brown? Toka hapa, haiwezekani. Peleka hiyo music. Mziki sio lazima yasikike maneno. Kuna muda hata sound tu inatakiwa iende. Flavor, yes. Yeah.
Basi my brother Stamina, nafikiri tumezungumza mengi. Malizana wanao kwa Bongo 24.
Eh bwana, unyama sana mwanangu. Miziki ipo inaendelea kutoka. Utakutana na ngoma yangu mpya very soon kama 2 weeks. Utakutana na ngoma ya Roma, utakutana na ngoma za Rostam mwaka huu, na pia ni kuna michaka michaka ya Rostam na album ya Rostam. Kwa hiyo tukutane huko duniani mwanangu. Salute sana, peace out.
My brother Stamina Shoro Bwenzi. Yeah, very Stamina Kini Bongo 24. The house of all exclusive stories. That's me. Ah.